Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kutengeneza keki ya mpira kwa kutumia umbo la duara ambayo italeta mandhari ya mpira. Karibuni. Hapa keki yetu tuisha imekauka koti ya kwanza, tumeipaka imeshakauka, na ikikauka vizuri ndio inakuwa inapendeza sana kuendelea na koti nyingine. Na keki yetu hii ya leo tutatumia koti mbili tu. Hiyo tuliyoipaka ya kwanza nyeupe na hii ya kijani. Na kijani hii, kuipata kijani hii nzuri, weka rangi ya kijani, unaweza kutumia ya unga ama ya maji. Mimi nimetumia zote mbili. Pia nimeweka rangi ya brown kidogo ili kupata uzito wa rangi hii unayoiona. Ukitumia tu kijani peke yake unapata kijani inawaka sana, inakuwa haina utulivu, inakuwa rangi inafoka. Kwa hapa tunatumia hivyo, unapaka. Unaona iliyoweka weusi kidogo ni ile rangi ya unga. Rangi ya unga unachukua unaikoroga muda mrefu kidogo kutoa chenga chenga zake zote. Kwa nini nimechanganya rangi basi? Kwa sababu rangi ya kijani peke yake ya unga huwa ukiweka nyingi inakuwa chungu. Kwa hivyo napenda kuchanganya. Basi hapa natumia rangi hiyo hiyo ya kijani tena kwenye nozo, nafunga chini boda. Unaweka vile design ambayo wewe unafurahia, unaweza kuweka imesimama pembeni ya kujivuta kama hivyo. Kwa hivyo unaendelea nayo. Hii chini boda unapaka hata kama keki bado haijakauka, haina shida yoyote. Inakauka pamoja na keki yako. Na unapopaka hii boda hakikisha unanatisha kwenye keki yako. Wengine wanafunzi wanakosea, wanaweka boda kwenye bodi. Hapana. Basi hapa natumia hizi hapa kata za mpira ambazo huwa tunatumia kukatia fondant. Mimi ndo nawekea alama ili kuweza kupata mpira wetu na uweka vipi. Hizi ni kata zipo kwenye seti yake. Kuna hii mpira mkubwa na mpira midogo. Hii nitumia mikubwa. Utoto wa ndani tudogodogo niko na weka mfano tu kwamba unaweza ukaweka tudogodogo kama unatengeneza mpira mdogo. Zaidi huwa tunatengenezea kwenye cupcakes au kampira kadogodogo, basi hata mkubwa pia sio mbaya. Basi unazungusha kuweka alama. Hapa nimetumia buttercream yangu nyeusi. Buttercream nyeusi nimeipata vipi basi? Hii hapa nimeweka nyeusi nyingi kidogo, nikaweka nyekundu kiasi, nikaweka na brown. Ndio nikapata hii black iliyokooza. Kuipata black peke yake huwezi kuweka black tu na ukapata hii rangi. Basi ndio hivyo. Unaweza ukawa umepata hicho kitu kikakusaidia katika chochote kile unachotaka kufanya kwenye kutumia rangi nyeusi, basi utatumia hiyo formula. Basi hapo naendelea kujaza hii sehemu ambayo sasa hii umbo la katikati huwa ni pentagoni, pembe tano. Alafu hizi za pembeni huwa ni pembe sita, nadhani inaitwa hexagon. Kwa hiyo kama hauna kata hii ya mpira, basi hapo katikati chora pembe zako tano, nadhani unaziona pale kwenye ile nyeusi. Hizi za pembeni, kama mpira wako ni mkubwa, keki yako ni kubwa zaidi yangu mimi, utaiona umbo lako namba na pembe sita linatokea. Kwa hiyo kama hauna cutters, usiwaze sana, unaweza ukachora tu mwenyewe pembe zako kwa kutumia rula. Ndiyo. Basi au kwenye kofa la seti la mathematic huwa kuna hivi vitu unaweza ukatumia pia, kwa hiyo usipate mawazo mno, pia unaweza ukachora tu. Basi kwenye hii nyeupe tunaweka mpira. Nadhani unaweza ukachukua na picha yako ya mpira ukaiona nini inataka, na ikawa very simple, na ukamfurahisha mteja wako au familia yako kama unajitengenezea mwenyewe, na ukapata keki yako ya mpira ikiwa hivyo, ikiwa smart. Pia kama una chombo chake unaweza ukatumia chombo chake, sawa tu. Lakini unaweza ukapata zimamoto kama hii, mteja anakuambia mimi nataka ya mpira, na wakati wa kubeki hukuweka keki ya mpira. Kwa hiyo Ukimfanyia hivi pia anafurahi tu kwa sababu ataiona mpira upo. Basi hapa juu tunamalizia majani, mpira umedumbukia ndani ya majani kama hivyo. Inaleta mandhari fulani hivi kwa juu. Sasa hii ya kuweka pembeni, hakikisha unaweka wakati keki yako imekauka kiasi, kwa sababu unaweza ukajikuta kwamba inakuwa nzito, inaishusha ile ya juu, inaanza kuweka vitambi chini, kitu ambacho hatutaki kwenye keki yetu. Kwa hivyo unamalizia, lakini bado keki naiona kama ina weupe weupe mwingi, bado haijawa smart. Kwa hiyo tuna uwezo wa kurudia tena, kwa sababu buttercream yako ikiwa nzuri, una uwezo wa kunatisha maua popote vile unavyotaka kama ikiwa imekauka. Mimi hapa imenyauka tu kidogo, haijakauka sana, lakini kwa kuwa naiamini buttercream iko strong, iko vizuri, basi naendelea kujazia tu pote, najazia tena, inakuwa nene nzuri. Utaiona tu, umeona inapendeza kwa ule weupe wote umeiziba na keki yetu imeonekana ikiwa smart. Unaweza ukaandika jina kwa ubavuni hapa, ukaweka stika. Unaweza pale juu ukatupia jezi ya timu mtu anayopenda kwenye mwenye birthday mwenyewe au mwenye shughuli yake. Basi ni hayo tu kutoka Mziwanda Bakers. Leo tumeamua kushare hivyo, jua jinsi ya kuchanganya rangi, pia jua jinsi ya kutengeneza mpira kwa rahisi. Asanteni sana, karibuni sana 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 Mziwanda Bakers. Napenda niwatakie siku njema.